Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Wabaad, ndugu Islam, tunaendelea na darsa yetu hii ya zaka, kujifunza nguzo hii muhimu sana, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo ni vyema tuifahamu vizuri. Tumemaliza zaka ya mbuzi na kondoo, na tunakwenda katika zaka ya ngamia na ng'ombe, na itakuwa ndo zaka ya mwisho kwa wanyama. Kuna mambo mengine ambayo kwamba tumeyataja huko nyuma yenye kuwahusu mbuzi na kondoo, ndio yale yale ambayo kwamba yanahusu hawa ngamia, lakini kilichobakia ni masala ya idadi. Ngamia kama ilivyokuja katika hadithi, basi hawatolewi zaka mpaka wafike ngamia watano, kama Mtume alivyosema, walaisa fima duna khamsi dhaud sadaqa, hakuna zaka ikiwa ngamia hakufika watano. Ukifika watano ndio unaanza kutoa zaka. Na halikadhalika katika barua yake ambayo alipeleka kwa watu wa Yemen, Mtume alipeleka barua ya Yemen akampa sahaba wake Amr bin Hazm. Halikadhalika yako maelezo hayo ya zaka ya ngamia na ng'ombe. Sasa ngamia, je, zaka yake ikoje? Namna gani? Ngamia wakifika watano utatoa mbuzi mmoja, wakifika 10 utatoa mbuzi wawili, wakifika 15 utatoa mbuzi watatu, wakifika 20 utatoa mbuzi wanne. Yaani watano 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 watano, kila watano mbuzi. Wakifika 25 hutotoa tena mbuzi. Sasa hapo utatoa mtamba wa ngamia. Mtamba, sijui unafahamu Kiswahili hicho, yaani ngamia mke ambaye kwamba ana miaka miwili, yani kishakamilisha unatoa binti makhadh, yani kishakamilisha mwaka mmoja, kishaingia wa pili. Huyu ndio utakayetoa katika ikiwa katika yani kakamilisha mwaka mmoja, kishakamilisha anaingia wa pili. Halafu utatoa tena mpaka wafike 36, ngamia 36. Wakifika utatoa wanaita wenyewe bint labun. Yani bint labun anakuwa kakamilisha miaka miwili tayari, anakwenda kwenye watatu, miwili imekamilika. Halafu hutotoa tena mpaka wafike 46. Hesabu hiyo makaangalia kutoka 25, 36, 46. 46 utatoa ngamia mwenye umri wa miaka mitatu, kakamilisha mitatu, yani anaingia tena kwenda kwenye manne, ambaye kwamba kama anavyosema awe ni mtamba tayari, anaweza kuadhishwa, yani kufanyiwa jimai na dume. Utatoa huyo akifika miaka mingapi? Baada ya kufika 46. Hutotoa tena zaka mpaka wafike 61. Ukifika 61 utatoa, wanaita wenyewe jadhaa, katika ngamia anakuwa na miaka minne, ameshakamilisha miaka minne ukifika 61. Halafu tena hutotoa tena mpaka wafike 76. 76 wakifika utatoa ngamia wawili wake wawili wenye miaka miwili miwili, yani amekamilisha miaka miwili, wanakwenda watatu, utatoa wawili sasa wakifika 76. Halafu utotoa tena mpaka wafike 91. Wakifika 91 utatoa ngamia wawili wake wenye umri wa miaka mitatu, washakamilisha miaka mitatu yani. Wakifika ngapi hao? 91. Halafu hutotoa tena mpaka wafike 121. Wakifika 121 utatoa ngamia watatu wake wenye miaka miwili miwili, wamekamilisha miaka miwili, yani kila mmoja anakwenda watatu watatu. Halafu Hutotoa tena mpaka afike 130. Wakifika miaka 130, wakifika idadi ya 130, utatoa ngamia wawili wake wenye umri wa miaka miwili miwili washakamilisha, na hika mmoja, yani hika amekamilisha miaka mitatu. Umefahamiana? Utatoa ngamia wawili wake wenye miaka miwili miwili washakamilisha, na mmoja mke vile vile ana miaka mitatu, kukamilisha mwaka wa tatu anakwenda wa nne, na wale wawili wamekamilisha miaka miwili anakwenda watatu. Baada ya hapo tena inakuwa hakuna mushkila, inakuwa ngamia utafanya kila katika 40 utatoa ngamia mmoja mke mwenye miaka miwili, na kila wakifika 50 utatoa, na katika kila 50 utatoa mmoja mwenye miaka mitatu, hika ana miaka mitatu kukamilisha kwenda wanne. Labda hapa mwisho hujafahamu. Kwa mfano tumefika 130 hapa na idadi tumeisikia idadi yake namna yake. Tukitoka 130 kinachofuata ni ngapi? Ni 140, yani tumeongeza 10, 140. Katika 140 kuna 50 ngapi? Kuna 52 na 41. Sawa eh? Kwa hivyo 52 zile tatoa kila 51 tutatoa ngamia mmoja mwenye miaka mitatu aliokamilika. Kwa hivyo katika 100 tutatoa ngamia mmoja mwenye miaka ngamia wawili wenye miaka mitatu. Zitabakia ngapi? 40. 40 tutatoa ngamia mmoja mwenye miaka miwili wake wote. Kila mmoja awe kukamilika, miaka mitatu kukamilika, miaka mitatu anakwenda wanne, na miaka miwili kukamilika anakwenda watatu. Tumefahamiana eh? Mpaka hapo tumefahamiana vizuri. Yaani katika 140 tuna 50 ngapi? Mbili. Kwa hivyo hao ni ngamia wawili ambao kwamba wana miaka mitatu mitatu. Zimebakia 40 katika 140. 40 inachukua ngamia mmoja mwenye miaka miwili kukamilisha. Kwa hivyo katika wanapozidi kila 40 utatoa ngamia mmoja mke mwenye miaka miwili kukamilisha, na katika kila 50 utatoa ngamia mmoja mke aliyokamilisha miaka mitatu. Tukitoka 140 tunakwenda 150. Hao ni ngapi? 53 hizo. Kwa hivyo tunatoa ngamia watatu wenye miaka mingapi? Wenye miaka mitatu mitatu amekamilisha watatu. Tukitoka 50 tunakwenda ngapi? Tunakwenda kwenye 60. Tumefahamu 160. Kwa hivyo 160 hizo ni 40 ngapi hizo? Hizo ni 44. Ni 44 hizo. Usitie 50 hapo, ukitia 50 itakuwa haijahesabu. Umefahamiana eh? Hapo itabidi utie ngapi? 44. Kwa hivyo hao ni wenye miaka miwili miwili, wenye miaka miwili miwili wangapi? Wanne. Basi namna hiyo. Nafikiri imefahamika. Sasa hapa kuna khilafu katika madhehebu ya Kiibadhi. Ng'ombe na ngamia ni sawa sawa wanapotolewa zaka, ni hivyo hivyo unapotoa ng'ombe na ngamia hivyo, idadi hiyo hiyo, namna yake hiyo hiyo. Lakini katika madhehebu ya Sunni wao wanatofautisha baina ya ng'ombe na ngamia. Wao ng'ombe hawatolei zaka mpaka wafike ng'ombe 30, kwa sababu ile hadithi ambayo kwamba iko ya Muadh na pia iko hii ya huyu Amr bin Hazm ambao Mtume sallam alipomtuma kwenda Yemen kupeleka habari ya mambo ya zaka, mwisho akampa idadi hiyo kama kusomeni hapo. Namna ni hivyo hivyo kuhusu nani? Kuhusu ngamia. Lakini mwishoni akamwambia wa fi kulli 30 baqura, kwa lugha ya Kiyemen za kizamani, baqura ni baqar tabia. Umefahamiana kwamba kila ng'ombe 30 basi utatoa ndama. Ndama mwenyewe kama alivyosema katika nini, katika hadithi nyingine, ni yule ambaye kwamba amekamilisha mwaka mmoja. Na wa fi kulli 40 baqura baqara, yani musinna, katika kila ngamia ng'ombe 40, ng'ombe 40 utatoa nani? Ng'ombe mmoja ambaye ana miaka miwili akamilisha. Kwa hivyo wao katika Sunni zaka yao iko namna hiyo ya ng'ombe kwa kutegemea hadithi hii, lakini sio wanavyuoni wetu Hadithi hii wameifasiri vinginevyo. Zaka yao kwao ya ng'ombe na ngamia ni sawa sawa, kwa sababu wanaona kwamba haikuja hadithi ya uwazi yani kuhusu masala ya ng'ombe zaka yake hiyo vipi. Kwa hivyo kilichobakia ni kwamba wamefanyia kiasi kwamba ng'ombe na ngamia katika hukumu zake wanashirikiana, kama za haji pale mkenda, mnaweza mkachinja ng'ombe mmoja mkashirikiana watu saba, na ngamia vile vile mnaweza mkachinja mmoja mkashirikiana watu saba. Kwa hivyo wameona kwamba hii ng'ombe na ngamia hukumu zake ni moja. Na hadithi hii ambayo inasema hivi kwamba kila kwenye ng'ombe 30 toeni ndama na ng'ombe 40 toeni mtamba mwenye miaka miwili, wao wanaifasiri kwamba maana yake ni kwamba ikifika idadi hiyo utoe huyo, si kwamba hii ndio zaka yenyewe. Lakini ikifika ng'ombe 30 mtu atoe hii. Hii si zaka yani, mbali ya zaka. Zaka wao kwao ni ile ile ya ngamia na ya ng'ombe ni sawa sawa, hakuna tofauti. Hizo ni tafsiri za maulamaa. Maulamaa wajitahidi na kutafuta, na inshallah hakuna atakayepotea. Kwa hivyo hivyo ndivyo zaka ilivyo kwa mukhtasari, kwa sababu mambo mengine nilikutajia ni yale yale, sina ile kurefusha. Zaka ya ng'ombe na ngamia iko hivyo. Cha muhimu hizo idadi, ukipata clip utazihifadhi mwenyewe, ukitaka kuandika utaziandika. Na hazibabaishi sana, hazibabaishi. Ukitoka 25 mpaka 46, 46 mpaka ukitoka 25 mpaka 36, 36, 46, 46, 61, 61, 76, 91, 120, 121, 130, imekwisha tena hapo inakuwa 40 40 na 50 50. Basi hakuna chingine. Basi ni hivyo. Kwa hivyo leo darasa yetu si refu sana, tunaishi hapo. Inshallah tabaraka taala tutaendelea kesho na masala mengine ya zaka. Bado kuna zaka ya biashara, kuna zaka ya dhahabu na pesa, kuna zaka ya mazao. Tutazungumza inshallah katika darasa nyingine. Kwa leo tunaishi hapo, na mwenye swali lake inshallah atauliza. Naam, aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.